Kwenye maisha yote ya mapenzi, usipokuwa makini, kila wakati wewe unakuwa ni mhanga, kila wakati wewe unakuwa unateseka, kila wakati wewe utakuwa ni mtu unalia, wenzako wakiwa wanacheka. Haya mambo makuu matano mwanamke, kama ukiwa unayafanya unapoenda kumchumbia mtu kwa mara ya kwanza au kwa siku za mwanzo mwanzo, nakupa uhakika kitamkimbiza yule mtu, na unashangaa ni ndani ya wiki moja uchumba umekufa, ni ndani ya mwezi mmoja uchumba ule umekufa, au ni ndani hata ya siku moja uchumba unakufa. Kitu cha kwanza, fake appearance. Una muonekano fake. Nikiwa na maana gani? Yaani umejipiga matope yale. Unajua, ngoja nikwambie, tofautisha uchumba alafu tofautisha na mtu wa kutoka naye. Watu wengi wanachanganya hicho kitu, kwamba kuna mtu wa kwenda kudate naye kwa ajili ya tendo la ndoa, kutoka naye ni kama biashara tu za kwenu mnaojua, lakini kuna ile unatoka kwamba sasa tunaanza kuchumbiana. Ukiwa unajiweka makeup, unapiga vitu kama matope, yani you are not real, utamcancel yule mchumba. Cha pili, demanding. Ni mtu ambaye ni mhitaji kupitiliza. Ukiwa ni mhitaji, unataka upigiwe simu kila wakati, unataka ubembelezwe kila wakati, unataka utumiwe message kila wakati. Yani wewe haujachoka kulalamika. Kulalamika ni chanzo cha kukataliwa, cha kuumizwa, hata cha kutupiliwa mbali. Lakini cha tatu ni easy going. Yani wewe ni kama upepo, ukipuliza hivi unaenda hivi, ukipulizwa hivi twende huko, twende guest fulani, twende tufanye hii. Wewe ni mtu ambaye huna misimamo. Bila misimamo hauwezi ukakubalika hapa duniani. Hakuna mtu anayetaka kitu kisicho na maamuzi. Hakuna mtu asiyetaka mtu ambaye ana uwezo wa kusema hiki sitaki. Ukiwa unakataa, unaonesha misimamo kwa mwanaume, ndo anaanza kureason, huyu kweli ana ufahamu kubwa sana. Lakini cha nne, not communicative. Yani mawasiliano, uchumba, kuchumbiana ni vitu ambavyo vinahitaji pande mbili zote zihusike. Sasa wewe ni kupokea, kupokea. You don't reason, you don't communicate, you don't give back the feedback. Lazima ifikie hatua ukiwa unawasiliana na mtu, ongea, express what you need in such a relationship. Unataka nini kwenye yale mahusiano? Cha mwisho, giving out sex. Unapo give sex, you are devaluing yourself. Unapompa mchumba tendo kwa siku za mwanzoni, na hata kama hajakuoa, yani jua umeshamfukuza ndugu yangu. Watu wengi sasa hivi wanaoteseka wanawake ni wale waliojiachia na leo wanajuta. Maisha yako ili umpate mtu mwanaume ambaye atakupenda, atakujali, jitengeneze uwe wa thamani. Asante sana, Be a Shining Star. Thank you.